Na tumekuja hapa kama wanabiashara kutoka sectors mbalimbali na association mbalimbali, na tumeshirikiana na security team ambao tumekuwa na mkutano nao na wakatupatia assurance that kesho wamejipanga.
Kwani imeanza tena? Kwani imeanza tena? Si alisema hivyo tukianza.
Kwa hivyo kwa wenye wanafanya anniversary na demonstrations, tafadhali mfanye demonstration in peace. Hatutaki uharibifu wa mali ama mtu yote kuuawa. Kwa wanabiashara, tukuje kazi kama kawaida. Tuko na town na Embu ya kujenga, tuendelee kuijenga na kufanya biashara zetu bila uoga yoyote.
Tumeamua sisi wanabiashara tufanye demonstration ya amani, Gen Z wetu wafanye demonstration ya amani, tukikumbuka kesho ni siku ya kukumbuka waliotuacha last time. So sisi tunahakikishia wanabiashara wote wasibaki nyumbani, wafungue biashara zao. Security team imejipanga kabisa, isikuwe kuna mtu yoyote atakuwa na uoga akikuja kufungua kazi yake, kwa sababu tutakuwa tunashirikiana na wana security wetu. So ule mtu yoyote ako na nia ya kuja kuharibu, tunajua kuna wandogo wanaweza kuwa na nia, wakuwe wandu wa.
Tunapenda Embu yetu kushinda vitu zingine zote. Hivyo hivyo pia tunapenda vijana wetu, lakini pia kitu tutawaambia kesho, sisi tunataka Embu ya amani. Kesho tunataka wale demonstrators kama kutakuwa na wao, isikuwe wataikuwa involved na biashara yote ya mtu yoyote. Kesho hatutaki mahali askari watapatiwa kazi ngumu, kwa sababu pia sisi tutaungana na securities tuweze kulinda mali ya wafanyabiashara wa Embu.
Nataka kuwaomba ama kuwapa hakikisho kuwa kesho mfungue biashara zenu. Serikali itakuwa kwa uwanja kuhakikisha kila mtu amelindwa, biashara zitaendelea kwa utaratibu. Yeyote atakayeleta nyokonyoko ni kama vile wanawaeleza, dawa inakuja kulingana na vile utakuwa na ugonjwa. Kwa hivyo wewe kama ugonjwa wako ni kidogo, matibabu kidogo. Vile unazidi ukileta ugonjwa, dawa ni ile ile, bado tutazidi kuwatibu.